Bwawa la Manchila ni tegemeo kubwa kwa wakazi waliopo katika mji wa Mugumu na vijiji jirani vilivyopo wilayani Serengeti mkoani Mara. Kumekuwepo na matukio ya wafugaji kuvamia na kunywesha maji kwa nguvu mifugo yao katika maeneo yaliyozuiliwa, huku wakiwatishia walinzi kwa silaha za jadi. Mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji akizungumzia suala hilo anasema tayari ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua dhidi ya wale wote wanaofanya vitendo hivyo.
Swala la uhifadhi ndani ya wilaya yetu ni swala ambalo lina kipaumbele, ndio maana hata hapa tulivyokuwa tukiongelea bwawa, baada ya kuhakikisha wale mgambo wetu wanaziwa nguvu, tumeongeza nguvu ya polisi anti-robberies, na tumewaambia wachukue hatua stahiki, hatua nzito. Pale panapohitaji kutumia nguvu itumike nguvu kulingana na nguvu inayohitajika kuhakikisha ile sehemu iko salama.
Akitoa taarifa kwa wadau juu ya hali ya upatikanaji maji katika wilaya hiyo, meneja wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, Mhandisi Deus Mchele, amesema wanaendelea kutekeleza miradi mingi ya maji katika maeneo mbalimbali.
La kutafuta vyanzo. Kwa hiyo mwaka ujao wa fedha tumejipanga, kama mambo yatakwenda kama ambavyo tumeyapanga, tutafute vyanzo vya maji kwenye vijiji 24, kitu ambacho sio cha kawaida sana.
Tulikuwa tumesikia bungeni walikuwa wanasema kwamba ukijenga, zamani walikuwa wanajenga miradi ilipokuwa kwenye kamati za maji au kwenye zile kouso zamani walikuwa wakijenga miradi, walikuwa wanakabidhi wananchi, wananchi wenyewe watasimamia, wanajua nani yupo, lakini ilikuwa hakuna mtu pasee, ilikuwa hamna fundi ambao kile chombo, ilikuwa hakuna mhasibu. Ndio maana wakati fulani walikuwa wakikusanya fedha na kukusanya fedha, inafika sehemu mradi umeharibika, ili kutengeneza lazima tuanze kujichanga tena.
Baadhi ya wakazi wilayani humo wameishukuru serikali kwa kuwawezesha kupata huduma ya maji safi na salama jirani na makazi yao.
Kutakuwa na fedha ya uendeshaji, hapo naweza nikakubali, lakini kama ni bla bla haitawezekana.
Serikali ya kijiji cha Pakinyigoti. Nichukue tu fursa hii kusema hili swala alilozungumzia Mheshimiwa DC hapa kuhusu kuwachukulia hatua sasa viongozi, nadhani litapunguza kwa
Wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani Serengeti imefanikiwa kutoa huduma ya maji kwa wakazi katika maeneo mbalimbali kwa asilimia 75.